Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa ameleta taarifa ambayo inamhusu Sarah pamoja na Harmonize kwamba Harmonize kesi tayari imeshafika sehemu ambayo ni ya pamoto zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba kesi imeshakata, lakini kumbe bado Sarah alikuwa anaendelea kufuatilia taratibu. Na siku ya jana ambayo ilikuwa siku ya Jumanne, mambo alikuja yakabadilika kweli kweli. Harmonize unaambiwa alikuwa amemkana huyu mwanamke, alikuwa amemkana na kusema kwamba yeye hamjui Sarah, alikuwa hajamuoa. Sasa baada ya kusema kwamba Sarah akisema kwamba mimi huyu hapa ndo alinipa mpaka na kibali, alinikatia kibali cha kukaa nchini, alinikatia kibali niweze kukaa Tanzania kama mke wake, lakini leo inashangaa na nikana. Sasa waliokuwa wanasikiliza kesi hiyo wakasema kwamba si mzee baba, kama unasema hivyo basi tuipeleke kesi uhamiaji wakashughulike na wewe, kwa sababu ulikuwa unakaa na mtu nchini kwa wewe ulisema kwamba uliomba kibali kama mkeo, lakini kumbe ulikuwa sio mke wako. Harmonize alipoona anataka kuwa makubwa akabidi akubali. Sasa Juma Lokole bana, watu wamemshambulia kweli kweli hapa. Watu wanasema kwamba inaonekana Juma Lokole anafurahia sana anguko la mwamba Harmonize. Huyu anasema kwamba kwa hiyo in short wewe unafurahia yule dogo akipata matatizo, lakini hii kesi hujaanza kuifurahia leo. Dogo naye ana Mungu wake, niamini tu hivyo. Wasema exactly kabisa. Yaani huyu hapa jamaa inaonekana anamfuatilia sana Harmonize na anafurahia anguko lake. Yaani ni mtu ambaye anamombea mabaya kila kukicha. Juma Lokole sio vizuri. Kumbuka huyu ni Mtanzania mwenzetu. Leo hii akipata matatizo ambayo ni mabaya zaidi, wewe utafurahia? Au akiuawa utafurahia kwamba Harmonize ameuawa kwa sababu ya hasara? Unasema kwamba yani huyu choko anamfuatilia sana Harmonize kutwa kumwombea mwenzake mabaya. Leo Baba Levo kasema Mwijaku hana busara, kisa alikuwa upande wa Burna Boy siku sio uzalendo. Sasa huyu Juma kafurahia Sarah kushinda kesi, ndio uzalendo jamani? Kwa kweli mimi sijapenda. Harmonize si aliwalipa hela zenu Wasafi? Mbona kila siku mnammind, kila siku mnamuongelea tu kwa mabaya? Kwani aliwakosea nini jamani mpaka mwamba mnashindwa kumappreciate kwa kitu ambacho ameshakifanya? Huyu anasema kwamba angejua hawa wazungu kwao wanavyotunyanyasa wala singefurahia. Yaani unafurahia kabisa wakati huyu ni Mtanzania mwenzetu. Tumwombee Mungu jamani aweze kushinda hii kesi. Wasema acha ushamba basi, Mungu ni wetu sote, sio wadogo tu. Wasema kwamba Mungu hachelewi wala hakawii, tupo na ipo siku Mungu atashangaza ulimwengu. Huwezi kufurahia matatizo ya mwenzako kwa kubwa lipi alomfanyia Juma mpaka unamchukia Harmonize kwa kiwango hiki. Wasema hata Sarah pia ana Mungu wake, na hata huyo dogo pia huwa anafurahia sana matatizo ya Wasafi. Kwa hiyo tunasema hii ni ngoma draw, acha inyeshe tujue wapi panavuja. Wasema kwamba Mondi akishambuliwa Mungu hayupo, Konde akishambuliwa ndo Mungu wenu anaonekana. Anyway, acha tuone na sisi haya mambo ataishia wapi. Wasema kwamba kwa hiyo sisi tukusaidieje? Ulivyofurahia hiyo taarifa utafikiri na wewe pia unapata mgao kwenye hiyo pesa ya mwanadada Sarah. Wasa mimi nishawaambia laana Diamond itamtafuna na bado itazidi kumtafuna. Wala wallahi nawaambieni tena, nawaambia huwezi kumtukana na kumkejeli mtu aliyekusaidia mpaka ukawa mtu maarufu, halafu kategemea utabaki salama. Mimi nawaambieni kama utani, mzee baba ataendelea kupata laana taratibu mpaka mwisho wa uhai wake. Trust me. Ni swala la muda tu. Mtaona mambo mengi, nawaambieni kama utani, nawaambieni kama utani. Harmonize anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, na ukweli ni kwamba lazima ya yote aliyoyaomba yatamkuta tu. Watu wanaongea ise, watu wanaandika. Unasema kwamba kweli even if you don't like him jamani, ndo ufurahie anguko lake. Jamani, just imagine ingekuwa ni wewe yanakutokea yote. Sio vizuri kwa kweli, sipendi. Unasema kwamba chuki ni roho mbaya, chuki na roho mbaya na Wabongo kwa kuombeana njaa jamani, yani mtu akifeli au njaa ikimwijia ndio wanafurahia. Shame on you jamani, sio vizuri. Kumbukeni naye pia ni mtoto, tena mtoto wa kimaskini. Wanasema kwamba nimejifunza kitu kupitia Rajabu, nimeamini kuna watu ambao Mungu pekee ndo huwa anabaki kumtetea kiumbe wake. Yule kaka ana Mungu wake. Kama ni vita Harmonize anapigwa sana. Yaani watu wote wanamchukia, lekolebo nzima ya WCB wanamchukia na sijui sababu ni nini. Ila ukweli ni kwamba yule jamaa ana Mungu wake.
Wanasema kwamba anapigwa vita ni hatari. Wanasema kwamba kabisa, yani jamani, wa TZ tuna taabu sana. Mnapaza sauti Dr. Mwaka ampe nyumba mke wake ambaye hakuna hata mia yake, lakini leo mwanamke mwenzenu kapambania haki yake aliyoitafuta kwa jasho lake, leo zinawauma. Wanasema kwamba na wewe mke mdogo, acha ujinga. Juma Lokole. Wanasema mzungu njaa sana, yani anadai mpaka mali. Huyu mzungu si wa wapi? Tunaamini wazungu wana pesa, lakini Sarah hana mia. Wanasema haya mambo bana, wampe mali zake nao, sijui anaenda tengeneza nini kilichobaki, maana sijawahi kumuelewa, pua tu iko kama upinde wa mvua. No mara wa hayo watajua wenyewe. Kwanza mzungu gani pua kama filimbi ya mgambo? Watu wache sasa sisi na msanii wetu, baada ya mali zao kuchukua, hatutaki tena shobo. Wanasema kwamba Waafrika kwa kuombeana mabaya, Mungu, hii mitandao inafanya watu wajitoe ufahamu. Wanasema sasa kama alimlipa Diamond atashindwa kumlipa Sarah. Wanasema kwamba Juma atatupiwa jini na Harmonize huyu mwanamke, wewe muache tu aendelee kumfuatilia Konde Boy. Hivi unamjua mtu wa Ntwala wewe? Atamrushia jini na hizo mali lazima azisahau. Wasema karibu Tanzania, nchi ambayo ukipata matatizo ni faraja kwa wengine. Wasema wabongo kinachotumiza ni chuki na wivu. Wasema kwamba Lokole News au sio? Uliandika hii habari utafikiri ni mke mwenza kwa kweli. Yaani wewe mwamba hapana kwa kweli. Yaani wewe hamnazo kabisa. Wasema tatizo tofauti yako na mchawi ni mavazi tu. Yaani unafurahia mwenzako akipata shida, utakufa kinywa wazi wewe Juma Lokole. Sasa maskini alijua, ndo maana akawa anadai haki zake. Alijua anaenda kunyang'anywa pesa zake zote, ndo maana akawa anapambana kuweza kuchukua haki zake kutoka kwa Mondi ambazo amemdhulumu. Wanasema kwendra huko kila siku unashangilia tu ujinga wa huyo kipua wako, na tujawahi ona hata akiteteleka zidi ya haya magazeti yako. Mpumbafu wewe, Harmonize si mtu kumyumbisha, hamwezi kumwangusha hata siku moja, mtaungana lakini hamtaweza. Wanasema ndio maana analalamika sana huko Insta story. Wanasema wabongo bana, shida za mwingine furaha kwako. Nyie hao Harmonize hana nyumba, hao mnasema nyumba yake ya Madale, which is which. Mwache mtoto wa watu bana, katoka familia ya kimaskini, anategemewa na ukoo, mwacheni naye pia apambane apate mali zake. Wanasema kwamba kuswali tu hivi, Juma Lokole, Makonda alikoseaga nini? Dunia duara ujue. Halafu wewe sio mtu wa riziki. Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Wewe unamchukulia kama vile Harmonize ni mtu wa ajabu ajabu sana. Na sijui alikukosea nini Juma Lokole. Kwa nini kila siku unamwandama tu mtoto wa watu? Hana kosa na wewe. Hakuna chochote ambacho akukufanyia. Hata sehemu yoyote nikaona amekufanyia kitu kibaya. Chuki ya Diamond unaibeba wewe. Kikweli unaboa, unaboa sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini subscribe nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.